Mtazamaji, ni kutoka Njombe mjini, ni katika maadhimisho ya miaka 85 ya uwepo wa kanisa la TAG hapa nchini, na nyuma yangu ni idara ya maombi ambao wameanza rasmi maadhimisho haya jana, na maandamano yanaanzia hapa soko kuu la Njombe kuelekea kule kanisa la TAG Njombe mjini. Mtazamaji wa NYTV, ni kusihi sana ufuatilia tukio hili la baraka sana ambalo litafanyika hapa Njombe mjini katika jimbo la Njombe Kusini. Tukio hili litakuwa mubashara na hapa muda si mrefu tunaanza maandamano kuanzia hapa soko kuu kuelekea kanisa la TAG Njombe mjini, na nikusihi tu ufuatilie tukio hili mtazamaji. Tutakuwa na mgeni rasmi leo, mhazini mkuu wa kanisa la TAG Mchungaji Nimrod Swai. Tutakuwa sambamba kukuletea tukio hili ambalo litafanyika hapa kuanzia saa hii mpaka majira ya mchana. Mtazamaji, tukiwa hapa katika soko hili la Njombe mjini, tutakwenda kufanya interview na baadhi ya watu. Tutazungumza na wamama, watatuambia wanajisikiaje katika siku hii muhimu sana ambayo wao wanakwenda kuadhimisha kama idara ya maombi. Niko na mama hapa. Bwana asifiwe mama.
Amina mama.
Hongera, umependeza.
Asante sana, nashukuru.
Naona umevalia t-shirt nzuri kabisa zimeandika maadhimisho ya miaka 85.
Amina. Ni kwa sababu
Tusikie kutoka kwako. Wewe unazungumziaje tukio hili?
mimi kwa kweli najisikia vizuri tangu nilipookoka hadi leo tunaadhimisha miaka 85, kwangu najisikia furaha sana, yani kumuinua Kristo kwa ajili ya upendo wake kutujalia neema hata kufikia siku hii ya leo.
Ndani ya miaka 85 kuna kitu gani cha kujivunia kwa wewe kama mwana TAG?
Kwa kweli mimi ninayo mengi sana ya kujivunia. Cha kwanza ni watu kufunguka, kumjua Yesu, kumkimbilia Yesu. Cha pili ni watu kutendewa miujiza ya kufunguliwa, kuponywa, kuwekwa huru. Cha tatu kwa ajili ya wale wenye mahitaji, wenye mazingira magumu, namna ambavyo tunawatembelea na kuwatia moyo katika maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo kupitia hii miaka 85 ya moto wa uamsho mimi nimejifunza vitu vingi sana. Nashindwa hata namna ya kuelezea kwa kweli.
Mungu akubariki mama.
Amina.
Mtazamaji, bado tunaendelea kuzungumza na baadhi ya watu na hapa niko na mchungaji Emmanuel Sote. Tutasikia na yeye neno anazungumzaje maadhimisho haya ambayo yamefanyika hapa Njombe, idara ya maombi. Baba, Bwana asifiwe.
Amen, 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 amen.
Hongereni kwa maadhimisho.
Tunamshukuru Mungu amekuwa mema sana katikati ya maadhimisho yetu.
Tusikie anayekufuatilia sasa hivi, wewe unashiriki kama nani kwenye idara hii ya maombi?
Mimi nashiriki kama katibu wa jimbo la Mashariki Kati Kaskazini, Mashariki Kati Kaskazini, kama katibu. Kwa kweli tumekuwa na maadhimisho katikati ya kanisa la TAG, lakini maadhimisho katika idara ya maombi tumeanza vizuri. Ninaamini kupitia haya maadhimisho mengine yatakuwa zaidi, kwa sababu sisi unajua ndio idara ya moto wa uamsho. Kwa hiyo tumemwona Mungu sana hapa Njombe.
Kipi umejifunza kwenye maadhimisho haya, ngazi hii ya maombi?
Na
Nyie ndio mmeanza idara ya kwanza.
kitu ambacho nimejifunza ni vile ambavyo watu wamekuwa na mwamko mkubwa katikati ya maadhimisho, lakini uwepo wa Mungu na nguvu za Mungu vile ambavyo zimekuwa zikishuka katikati yetu. Mungu ametutembelea sana, watu wamefunguliwa, watu wamekutana na Mungu, na hasa ukiangalia sasa hivi nyuso za watu wamejaa furaha, wana amani, kwa sababu kuna kitu kinaendelea katika ulimwengu wa roho. Hasa ukizingatia idara ya maombi ni idara inayoshughulika na mambo katika ulimwengu wa roho.
Mungu akubariki baba.
Amina, amina, asante sana.
Maadhimisho ya shamra shamra za maadhimisho ya miaka 85 ya uwepo wa kanisa la TAG hapa nchini. Hii ni idara ya maombi. Nitazungumza na mama mmoja kati ya hawa atuambie yeye anazungumziaje maadhimisho haya akiwa na uso wa furaha kabisa. Mama, Bwana asifiwe.
Amina sana.
Hongereni, mmependeza.
Ni miaka 85 ya TAG. Sisi ni wana maombi. Tunamshangilia Mungu kwa kumaliza miaka 85 ya TAG. Tunajisikia vizuri sana.
Kama mwanaidara, kitu gani ambacho umejifunza?
Kama mwanaidara nimejifunza kuomba. Wale waasisi walioanzisha hii kazi, kwa kweli kama sio maombi tusingefika hapa. Na mimi nimejifunza kuomba na kuzingatia maombi ili tuweze kuendelea mbele. Kizazi chetu kinachokuja kione hii miaka 85 mingine zaidi.
Amen.
Amen.
Amina. Mungu akubariki sana mama.
Amen. Tumeona matendo makuu.
Mungu akifanya matendo makuu kwenye hii idara, akiponya watu, akiokoa watu. Tumeona kensa zikiondoka, tumeona watu wakipona, tumeona mambo makubwa yakitendeka. Hii idara ni idara ya uamsho. Amen.
Nizungumze pia na mama hapa, na yeye huyu ni mwana WWK mkongwe kabisa. Mama, shikamoo.
Maraba mwanangu.
Kwa asiye kufahamu, naomba umwambie wewe ni nani?
Mimi naitwa Mchungaji Lydia Materu.
Amen.
Mkurugenzi wa jimbo la Kilimanjaro Magharibi.
Amen.
Idara ya maombi.
Hongera sana.
Asante sana.
Kipi cha kujivunia mama kama mwanaidara, lakini pia tunapoadhimisha miaka 85 ya uwepo wa kanisa la TAG, wewe ni mkongwe sasa. Kuna kitu gani ambacho umejifunza na utajivunia wewe kama mwana TAG?
Ukweli najivunia kuona kwamba mimi nimekuwa nimeokoka toka 76, ule moto wa 76 nauona sasa ndani ya kanisa.
Vitu gani ambavyo unafikiri sasa hivi unaviona tofauti na ule mwanzo?
Yaani ninaona kwamba unajua tumekuwa na salamu zetu za miaka 13 ya 15 ya moto wa uamsho. Miaka 13 ya moto msho. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tumeona nguvu za Bwana ndani ya kanisa. Kwa sababu kongamano lililopita alikuja mwanamke mwenye ziwa la imeugua kansa akapona kabla ya maombi. Hapa hapa Njombe. Na wakati huu tumeona Mungu akifungua wanaume na wanawake, tumeponywa na nguvu za Mungu. Roho Mtakatifu ameanza kazi upya ndani ya kanisa la Tanzania Assemblies of God.
Mtazamaji, hii ni idara ya maombi, ni moja ya idara nyeti kabisa ambayo imeanza kwa kishindo kabisa hapa Njombe na ambapo idara nyingine zitaendelea katika mikoa mbalimbali. Nikusihi wewe ambaye unatufuatilia kupitia chaneli yetu ya NYTV, usikote kuifuatilia, maana tutakuwepo mikoa yote katika idara zote kuhakikisha tunakuletea maadhimisho haya nchi nzima. Mimi ni Messi Malio sambamba na Director Pasco William Nyamwihula kukuletea matangazo haya. Endelea kutufuatilia kupitia chaneli yetu ya NYTV. Njombe mjini. Kuelekea TAG mjini, Njombe mjini, niko na afande hapa. Wacha ajitambulishe vizuri majina yake tuweze kufahamu, lakini atatuambie kama mwanausalama amejipanga vipi kuhakikisha maadhimisho haya na maandamano haya.
Twende twende twende. Subiri kidogo, subiri kidogo.
Wewe kama mwanausalama Sasa hivi ni maandamano sasa kuelekea kanisa la TAG Njombe mjini. Maadhimisho haya yameanza jana rasmi kwa kongamano, na sasa tunafanya maandamano haya kuelekea kule katika kanisa la TAG Njombe mjini katika jimbo la Njombe Kusini. Na bango hilo kama ambavyo naliona limeandikwa maadhimisho ya miaka 85 ya uwepo wa kanisa la TAG hapa nchini. Hii ni idara ya maombi kitaifa ambayo wao ndo wamefungua rasmi jumba hili la maadhimisho haya kiidara ambayo yataendelea nchi nzima katika idara zote kitaifa, na hao ndio waliofungua maadhimisho haya. Kama ambavyo unajua, idara ya maombi ni moja ya idara nyingi kabisa. Wamefungua dimba hili kwa kishindo kuweza kufungua njia ili kanisa hili liweze kuendelea na maadhimisho. Hawa ni idara ya maombi chini na kama ambavyo unaona maadhimisho ya miaka 80. Mtazamaji, ni maandamano kuelekea kule kanisa la TAG Njombe mjini, ambapo tutafanya kuhitimisha kwa idara hii ya maombi sambasamba, wamebeba pia vibendera ambavyo vimeandika pia maadhimisho ya miaka 85. Ambaye pia yeye ni mwenyekiti wa makanisa yote ya Kipentekoste hapa nchini. Mtazamaji, kama ambavyo unaona ni maandamano kuelekea kanisani ambayo yanaongozwa na wanausalama, kama ambavyo unaona gari la polisi kuhakikisha maandamano haya yanakuwa katika hali ya usalama kabisa. Hilo ni jeshi kubwa, idara ya maombi chini ya mchungaji Mtazamaji, maadhimisho haya yataendelea nchi nzima katika idara zote kitaifa, na idara hii ya maombi ndio idara iliyofungua dimba hili la maadhimisho ambapo watahitimisha leo hapa Njombe mjini. Na mtazamaji, jeshi la maombi, idara ya maombi wakiwa wanaingia hapa kanisa la TAG Njombe mjini Kwa ajili ya maadhimisho haya ya miaka 85 ya uwepo wa kanisa la TAG hapa mjini. Hii ni idara ya maombi kitaifa inayosimamiwa na mchungaji mkurugenzi Crispin Madembwe. Na idara hii imeanza kwa kishindo kabisa kuanzia jana. Leo watakuwa wanahitimisha rasmi hapa tukiwa na mgeni rasmi, mhazini mkuu wa kanisa la TAG Mchungaji Nimrod Swai. Yeye ndiye atakayekuwa mgeni rasmi katika maadhimisho haya hapa Njombe mjini katika jimbo hili la Njombe Kusini. Hapa niko na katibu mkuu idara hii ya maombi, tutakwenda kuzungumza naye Mchungaji Lubuva. Bwana asifiwe baba.
Amina. Bwana asifiwe sana.
Amina. Hongereni sana kwa maadhimisho.
Nashukuru sana kwa kweli, ni baraka sana
Kama katibu, tuambie maandalizi yalikuwaje na mwitikio upoje? Mwitikio upoje
kwa kweli. Mwitikio ni mkubwa sana hapa Njombe, yaani moto umewaka wa Injili. Maadhimisho yamekuwa ya baraka sana, tunamtukuza Mungu sana kwa neema yake hii. Tunamshukuru sana askofu wetu mkuu kwa jambo hili, limekuwa la baraka sana. Kumshukuru Mungu kwa ajili ya uwepo wa TAG kwa miaka 85. Huyu ni mtu mzima mkubwa sana wa miaka 85 kuwepo hapa Tanzania, TAG, Tanzania Assemblies of God. Ndio.
kupitia maadhimisho haya, wewe ukiwa kama mwana TAG, lakini pia kama ukiwa umeshiriki kama idara ya maombi, kitu gani ambacho umejifunza kwenye maadhimisho haya mwaka huu?
Nimejifunza mambo makubwa kwamba kwanza kuna mwitikio mkubwa sana na kuna uamsho mkubwa sana. Na kwa kweli kanisa la Tanzania Assemblies of God sasa ni limeamka sana kiroho na hamasa ni kubwa mno sana na kuitikia wito wa askofu wetu mkuu Dr. Barnabas Mtokambali. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana.
Shukuru sana.
Asante sana.
Bwana asifiwe.
Amina.
Tunaomba tukufahamu, asiyekufahamu unaitwa nani katika ngazi ya idara hii ya maombi?
Amina. Mimi naitwa Mchungaji Godwin Nyakanya, ni makamu mkurugenzi wa idara ya maombi taifa. Mimi ndo namsaidia mkurugenzi mkuu. Ndio.
Hongereni sana kwa maadhimisho.
Asante sana.
Kipi ambacho umejifunza kupitia maadhimisho haya ya mwaka huu?
Kwanza tunampongeza askofu mkuu ambaye yeye ndiye kamanda wetu ambaye anasimamia maandamano haya kwa nchi nzima. Lakini pia tunamshukuru Mungu kwa sababu maandamano haya yamefanikiwa sana katika mkoa wetu huu wa Njombe. Watu wamejitokeza, lakini pia kwa kweli imekuwa ni ina shamra shamra ya kutosha.
Unafikiri utaondoka na kitu gani ambacho umejifunza cha upekee kwenye idara hii ya maombi?
Kitu cha kwanza ni mshikamano. Mshikamano, watu wamekuwa na uamsho mkubwa na pia tunaona jinsi ambavyo kupitia maadhimisho haya yameleta umoja wa kanisa letu. Lakini pia ni NYTV, mko vizuri.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen. Tunashukuru sana
Asante sana. Mungu awabariki sana. Amen.
kupata mawili matatu kutoka kwa washiriki, lakini pia hapa niko na mkurugenzi wa jimbo la Njombe Kusini, idara hii ya maombi, naye tusikie neno kutoka kwake, anazungumziaje maadhimisho haya. Bwana asifiwe.
Amina.
Unaitwa, tukufahamu kwa majina yako, mchungaji nani?
Naitwa Mchungaji Jackson Mloe na mtunza hazina wa jimbo hili zuri la Njombe Kusini katika kanisa letu la TAG.
Amen. Tusikie kutoka kwako, wewe unazungumziaje tukio hili ambalo limefanyika, pia limefanyika ukanda huo huku kwenu?
Kwa kweli tukio hili limekuwa na baraka, limekuwa la mwamko, lenye mguso pia na kutukumbusha wapi kanisa letu limetoka, wapi lilipo na tutakuwa kufanya nini ili lifike kule Mungu alikokusudia. Maadhimisho yamekuwa ya baraka, uwepo wa Mungu umekuwa mwingi, masomo yamekuwa ya baraka, watu wameinuliwa, watu wamebarikiwa. Kama mnavyoona hivi nyuma yangu watu wamefurahi sana sana kwa maadhimisho haya. Ndiyo.
Kipi umejifunza wewe kama mwanaidara?
Mimi kama mwanaibada nimejifunza kitu kikubwa sana. Kwanza nimejifunza umuhimu wa maombi, vile ambavyo yanaweza kutusaidia sisi wachungaji na waamini ili kufika mbali katika maono ya mpango mkakati wa kanisa letu ambayo uko chini ya askofu wetu wa baraka, Askofu Mkuu Dr. Barnabas Mtokambali. Hilo nimejifunza ni jambo la msingi na la baraka. Lakini pia nimejifunza maono ya askofu mkuu na halmashauri kuu kwa habari ya maadhimisho haya ya idara na ya vitengo tofauti tofauti ikiwemo majimbo na section. Kwa kweli ni ya baraka, yanalijenga kanisa, yanalinua kanisa, Yanatukusanya pamoja tukakaa kama familia na tukajifunza mbinu za mkakati ambazo zitatusaidia kanisa la Mungu lifike mbali.
Amen. Mungu akubariki sana mchungaji.
Amina. Asante sana, nashukuru. Asanteni sana. Amen.
Mtazamaji, niko na mchungaji Erasto hapa, naye tusikie neno kutoka kwake. Naye ni mwanaidara katika idara hii ya maombi. Atatuambia ni nani kama mshiriki, lakini pia amejifunza nini kupitia idara hii mpya na maadhimisho haya ya miaka 85. Baba.
Bwana apewe sifa sana.
Hongereni sana kwa maadhimisho.
Asante sana. Tunamshukuru Mungu tumefikia hapa unapotuona. Yes.
Pengine kuna mtu anatamani kujua mchungaji Erasto hapa amesimama kama nani.
Mimi ni mkurugenzi wa idara ya maombi kutoka Arusha, jimbo la Arusha Mashariki. Ndio.
Tusikie wewe kuna kitu gani ambacho umejifunza kwenye idara hii mpya ya maombi, lakini pia kwenye maadhimisho haya ya miaka 85 ya uwepo wa kanisa la TAG.
Kwa kweli idara hii ninamshukuru Mungu kwanza kwa kuchaguliwa na kuwepo kwenye idara hii, kwa sababu yalikuwa ni maombi yangu ya muda mrefu sana kuona jambo kama hili ama idara kama hii ambayo itakuwa inabeba mahitaji na kuyapeleka mbele za Mungu. Kwa hiyo kama hapa tuko viongozi wa kutoka nchini Tanzania kwenye majimbo mbalimbali, na ninaamini tunawakilisha majimbo yetu kwenye kanisa letu la Tanzania Assemblies of God. Lakini pia kwa kuwa lilikuwa ni hitaji langu kuona chombo hiki kinakuwepo, hata nilipochaguliwa kuwepo hapa naona niko mahali sahihi. Na kama ulikuwepo kwenye semina zilizokuwa zinaendelea, tumejifunza mambo mengi na ni namna gani Mungu anavyoweza kujibu mahitaji ya watu kupitia maombi. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa kweli.
Mungu akubariki baba.
Amina.
Ya.
Na mtazamaji, niko na mchungaji hapa, atajitambulisha majina lake, atuambie kama mwana TAG kuna kitu gani ambacho umejivunia kuwa mwana TAG tunapoadhimisha miaka 85.
Amina. Kwanza nashukuru kwa swali la msingi.
Amen. Tuite kwanza, tuambie jina lako.
Mimi naitwa Mchungaji Sefania Tweve, mchungaji wa kanisa la mahali hapa mjini Njombe, lakini pia ni mwinjilisti wa taifa.
Amen.
Mimi najivunia kwa TAG kwa sababu sikujileta tu TAG. Yesu alinionyesha moja kwa moja niingie TAG.
Amen. Amen.
Kwa hiyo najisikia vizuri, maadhimisho haya yananifanya niwashukuru viongozi wangu wa kitaifa kwamba waliona maono mazuri na hatimaye wamefanya haya mambo.
Amen. Amen.
Mimi naona tuna baraka za ajabu sana. Kwa hiyo abarikiwe Yesu.
Amen. Unajivunia nini?
Najivunia kwamba nguvu za Bwana zinaonekana.
Amen.
Alafu pia tuna majibu yanayojibiwa.
Amen.
Kwa hiyo shida haipo, Yesu yu hai.
Ndani ya miaka 85 kuna ushindi mkubwa.
Kuna ushindi mkubwa na bado mpaka mnyakuo.
Amen. Amen. Barikiwe sana baba.
Amen.
Amen. Mtazamaji, ni msafara kuelekea sasa kanisani kwa ajili ya shamra shamra za maadhimisho haya ya miaka 85 ya uwepo wa kanisa la TAG hapa nchini, ambapo lilianzishwa rasmi mwaka 1939. Kufikia leo ni miaka 85 ya ushindi. Wanamshukuru Mungu, ndani ya miaka 85 kuna mambo makubwa yametendeka ya kiuamsho. Mungu ameendelea kulilinda kanisa, Mungu ameendelea kulitetea. Hivyo leo wanaadhimisha idara hii ya maombi, ikiwa leo ndo wanahitimisha rasmi hapa Njombe mjini katika kanisa hili la TAG hapa Njombe. Ni jimbo